Kwa sababu nyinyi mtafika kwenye takwa. Somo itatupeleka kwenye takwa. Na ukisoma vizuri somo tunayoifunga hii ni somo ndogo. Somo kubwa tunayo hapa mbele yetu. Somo kubwa huwa tunakuwa nayo siku zote. Hii ni somo ndogo, haya ni mazoezi, tuko tunafanya mazoezi, mechi tunayo hapa mbele. Leo tumefunga tangu asubuhi, umeletewa maji halali yako kabisa, ukisema la, sianywi kwa sababu nimefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Chakula unacho sili na ni halali kabisa, lakini sili mpaka magharibi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu ambacho kwamba uliokataza katika somo ya mwezi wa Ramadhani unacho na halali yako, lakini unajizuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile la unayoisema, kujizuia kula, kujizuia kunywa, kujizuia kutumia chochote ambacho kwamba kinakuharibia somo yako, la ile ndio binadamu ni mazoezi anayofanya katika mwili wake, katika irada yake, kwa sababu binadamu ana kitu kinaitwa irada, maamuzi kwamba nifanye nisifanye. Sasa ile la ambayo unaikataa kunywa, la sili, la sifanyi kadha, sifanyi kadha, ile tunaijenga katika nyoyo zetu, tunajenga misuli ya irada zetu, ya maamuzi yetu, ili kesho useme la kula haramu, ili kesho useme la kufanya maasi ya mbalimbali ambayo kwamba mazoezi yake tumepata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni somo ndogo ambayo kwamba inayotupelekea kwenda kufunga somo kubwa ambayo kwamba ni kule kujifunga na kujizuia na maasi yote yanayotukabili katika maisha yetu. Lakini somo inatujenga, tunakuwa wakakamavu. Bahati nzuri alotuandaa kwenye futari hii ni kiongozi. Viongozi hakuna, yani katika miongoni mwa mambo muhimu ya kuweza kutujenga katika uongozi ni kufunga somo. Lakini miongoni mwa ibada muhimu ambazo zinatujenga katika kuweza katika uongozi ni swala, swala za usiku. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoamrishwa kuswali, jambo la kwanza aliamrishwa kuswali salatul layl, qumil layla illa qalila nisfahu
Inqus minhu qalil au zid alayhi warattil alqur'ana tartila.
au zidi alayhi au warattil qur'ana, kisha sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa neno zito. Hilo neno zito huwezi kulifanya mpaka kwanza uwe mcha Mungu, mpaka uwe unaswali swala za usiku, mpaka ujijenge katika ucha Mungu. Ukiwa mcha Mungu utakuwa kiongozi bora. Sasa dada yetu, kazi uliyoifanya ni kubwa sana, umeonyesha mfano mkubwa, lakini pia tukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe takwa nzito ili uweze kubeba mazito, kwa sababu kiongozi siku zote ni mtu wa kubeba mazito, siku zote ni mtu wa kutukanwa, siku zote ni mtu wa kuandama hili na lile, lakini pale unapokuwa mkakamavu ndio unaweza kuhimili mazito ya uongozi, na mazito ya uongozi huwezi ukayapata mpaka uwe mcha Mungu, na ucha Mungu utaupata kupitia somo, kupitia swala. Ndugu zangu, tuko mwisho mwisho wa Ramadhani. Nimeashiria somo, lakini niwakumbushe kwa sababu tuko katika mambo kama haya, ni lazima tukumbushane kila wakati. Jambo la msingi, tuko mwisho mwisho, leo tumefunga 27, ndio wengine 28. Tuko mwisho mwisho. Kinachotukabili hapa mbele, sitaki kuangalia kuzungumzia ikhtilafu tulizonazo. Haya ni mambo ya kawaida. Ikhtilafu ya binadamu ni kawaida, hata nyumbani kuna ikhtilafu, hata kwenye familia moja kuna ikhtilafu, kwenye siasa tuna ikhtilafu, lakini jengo ni moja, jambo ni moja. Ndugu zangu, tunakabiliwa na Zakaatul fitri. Hili ni jambo ambalo kwamba wengi wetu huwa tunalidharau au linapita bila kuliona, tunapita bila kulitilia maanani. Zakaatul fitri, hili ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni zaka ya mwili. Katika Uislamu kuna zaka mbili tu, zakatul mal na zakatul fitr. Unapokuwa mali unaitolea zaka, lakini mwili ulionao utolee zaka. Zaka yake ni zakatul fitr. Kila kichwa takriban, kwa ikhtilafu zilizoko, kuanzia kilo 2.5 mpaka kilo 3. Ni kitu kidogo sana. Hebu tuangalie mambo tunayofanya kwa ajili ya watoto wetu katika siku ya Eid, alafu mtu akasahau zakatul fitr. Zakatul fitr kwa sababu ni zaka ya mwili, na maana unaukinga mwili wako, unaukinga mwili wa mtoto wako, unakinga mwili wa kila yule memba wa familia yako, unaukinga kwa mwaka mzima kupitia zakatul fitr. Zakatul fitr ni jambo la muhimu sana. Zakatul fitri umuhimu wake tunapoudharau ndo pale mahala baadaye tunaenda kwa waganga, tunaenda kufanya hivi, nikasomea dua, mtoto wangu sio ana mabalaa 1 2 3, ukaenda kwa huyu na yule, lakini hakuna kitu muhimu Kama Zakaatul fitri. Zakaatul fitri ndio ambayo kwamba itatulinda na matatizo yote yale. Lakini la lingine la muhimu sana ambalo kwamba ni hili ambalo tumefanyiwa leo hapa kituo hiki, lakini kupitia mbunge wetu mpendwa kutuandalia futari, kufuturisha. Uislamu umeweka msingi mkubwa sana, ni jambo kubwa sana na thawabu zake ni nzito sana. Hii tumewekewa jambo hili ili tujenge upendo katika maisha yetu, ili tuweke upendo katika harakati zetu tunazoishi, kwamba huyu anamfuturisha yule, yule anamfuturisha yule. Lakini ukitilia maanani hapa tumekuja kufuturu katika kituo cha mayatima, tumekuja kuungana na mayatima, tumekuja kuungana na kituo kizima, tuko pamoja na wao, tunafuturu pamoja na wao, tuko tumewafariji, tumeonyesha kwamba tuko pamoja. Hili ni jambo la msingi sana, na hili ameliona dada yetu mbunge wetu, ni jambo la kumshukuru sana, lakini kumwombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuimarishe katika uongozi wake, lakini viongozi wetu wote ambao kwamba walio hapa, Mwenyezi Mungu awajalie hekima na lakini atuwekee amani kamili katika mji wetu, amani kamili katika nchi yetu. Leo tumemwombea dua mama yetu. Tunapita katika mazingira magumu. Mwaka jana tulipitia katika mazingira magumu sana. Hakuna ambaye kwamba anaweza kuyafahamu mazingira yale mpaka awe mtambuzi zaidi na mpaka ajue siasa za ulimwengu sasa hivi zaenda namna gani. Angalieni Irani juzi imeletewa fujo, lile fujo lilotiliwa ndio fujo tulotiliwa sisi hapa. Kilichookoa Irani ni usomi, lakini niwaambie kilichotuokoa Tanzania ni utambuzi wa kuelewa maisha. Tuliguswa, hatukiingia moja kwa moja kwa sababu tuliyajua maisha ni yapi, siasa ni ipi, siasa za uchafuzi ni zipi. Hapo ndo utajua Watanzania ni waelewa na ni wajanja wa maisha.
Hapo kama unakuja Mwambani,
Ni mengi ya kusema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
kama unakuja Mwambani, kama unakuja Mwambani
Mwenyezi Mungu wagonjwa wetu awape shifa al-ajil.
hapa sokoni hapo Mkidila,
Mwenyezi Mungu wazee wetu waliotangulia maiti zetu awasamehe.
wewe njoo tu, angalia mkono wako kushoto, utaona magari nini.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.